Huko, hebu tuachieni naye, mtatoka kama mna matarumbeta, mtatoka mnapigana matarumbeta.
Sawa sawa.
Jimmy,
Ah, kubeti nimeacha kule.
wewe sogea fanya hapo.
Beti imeisha.
Usiache, usiache, usiache bado.
Beti ya kamera.
Unasema usiache.
Sijui itamaliza hii. Haja ongee chapo.
Hapo hapo
Wewe Mike, kaa
twende.
Tujalie kaifa.
Umechukua fomu kwa nafasi gani wewe?
Ya, ndugu wanahabari, kwa majina naitwa Jimmy Shomari Msindo. Ya, kwa majina naitwa Jimmy Shomari Msindo. Nimechukua fomu ya kugombea nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji hapa TFF. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nimehudumiwa vizuri na ushahidi kamili ni huu hapa kama mnavyoona, tayari fomu ninayo. Kwa hiyo hapa ni kwenda kuhakikisha kwamba naijaza vizuri na kuweza kuirudisha, then kusubiri nafasi au utaratibu unaofuata.
Kwa nini umeamua kugombea?
Ya, swali zuri sana. Nimeamua kugombea nafasi hii kwa sababu lazima, nafikiri wote mnafahamu kwamba mpira Tanzania kwa population ambayo tuko nayo, sawa, zaidi ya watu milioni 60. Ukiangalia kwa research ndogo tu unakuta asilimia kama 80 ya Watanzania wanafuatilia mpira. Kwa hiyo kama watu wengi kiasi hiki wanafuatilia mpira, alafu kukakosekana watu wenye weledi au watu wa mpira kwenye nafasi kama hizi, maana yake tunaweza tukazalisha matatizo mengi sana kwenye hao watu ambao wanaupenda huu mpira. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, nikaona hii nafasi ziko nyingi, lakini mimi sikupenda kwanza kugombea, lakini watu ambao wamenishawishi kwa kiasi kikubwa ni watu wa mpira, wadau wa mpira walinifuata wakasema, bwana Jimmy, tumekuona unafaa kwenye nafasi zifuatazo. Kuna nafasi ya urais na nafasi ya ujumbe. Nikamwambia kwenye urais naomba mniache, lakini kwenye ujumbe naweza, sawa. Lakini nataka tuone nyinyi kiasi gani mko serious. Nendeni mkanichukulie fomu. Kwa wale wadau wa mpira wakaamua kujichanga kama ambavyo mlikuwa mnafuatilia, wamenichangia hao wote mnaona wamenichangia na wengine ambapo hawapo hapa, kuhakikisha kwamba inapatikana pesa ya kuja kuchukua fomu. Wamenichukulia hii fomu kwa sababu wananiamini kwenye mambo yafuatayo. Unajua mpira wetu una mambo mengi sana, sawa eh? Na unahitaji watu ambao ni watu wa mpira kweli kweli. Washakaa watu wengi kwenye hizi nafasi, lakini malalamiko hayaishi. Nyie wenyewe mmeshuhudia msimu haujaishi, lakini kuna malalamiko mengi sana ya mpira kwamba hiki kimefanyika hiki, hiki kimefanyika hiki. Sasa afu watu wengi shutuma zao zote wanazipeleka kwa rais. Kila kitu rais, kila kitu rais, pasipo kujua kwamba huyu rais ana watendaji hapa chini, ana watu ambao wanatakiwa wamshauri, ana watu ambao wanatakiwa wamuoneshe direction kwamba mpira wetu ulitoka wapi, uko wapi na unaelekea wapi. Umeelewa? Lakini vile vile kama hatokuwa na watu imara hapa chini, manake hata yeye juu atayumba. Sasa kwa kuona hilo na mimi kwa kujipima kwamba kwanza kama ni uzoefu ninao kwenye mpira, ndio maisha yangu, naishi kwenye mpira, kama elimu na sifa ninazo, why nisiombe hii nafasi? Kwa hiyo ndio maana nimekuja nihakikishe kwamba rais atakayechaguliwa kwa huu muhula unaofuata, basi mimi niwe sehemu ya kumshauri. Nimshauri kwenye swala la kwanza kabisa kwenye club licensing. Yaani hiko ndo kitu ambacho mimi nakiona kama kweli tunaenda kukisimamia bila kuchekeana chekeana, mimi na uhakika mpira wetu tutapiga hatua sana. Kwa sababu ukitazama club licensing inataka kila, kwa mfano tu, kila klabu iwe na uwanja. Kuna vilabu vingi hapa havina uwanja, lakini usiwaambie tu jengeni uwanja, lazima uoneshe namna ambavyo wao watawezaje kujenga huo uwanja. Kama unavyoona serikali hapa imepunguza kodi kwenye baadhi ya vitu, sawa, vya michezo. Zile ndo njia ambazo wanatakiwa watu waoneshe, ili sasa wanapoenda kuangalia ile zoezi la kufanikisha club licensing wanaliona kabisa ni jepesi. Kwa hiyo lazima uwajengee uwezo. Sasa hivi vitu vyote vinatakiwa rais ashauriwe na watu wawepo ambao watakaochora njia ya kuelekea kwenye mafanikio, sawa?
Kwa hiyo sisi twende kwenye uongozi huu na rais atakayechaguliwa tutaenda kumshauri vizuri mpira wetu unatakiwa uendeshweje. Umeelewa? Tutapunguza manunguniko ya kuhusu waamuzi, tutapunguza manunguniko kuhusu sijui ratiba. Hivi ni vitu vidogo sana vya kuzungumzia kwenye mpira wetu. Tuna mambo makubwa ambayo tunataka tuvisaidie vilabu vyetu viweze kutoka hapa vilipo. Tumeona juzi tu hapa mdhamini nani Azam wameweka hela nyingi sana kwenye mpira wetu. Hasa kama huyu yuko serious anaweka hela yake, kwa nini na nyinyi msibadilike kuhakikisha kwamba mnaboresha ligi ili iweze kuwa na mvuto zaidi au ambao upo? Sasa haya mawazo yote yanapatikana kwa nani? Haya mawazo yote yanaanzia kwa wajumbe, kwa sababu sisi ndo kila kitu. Sisi ndo maplana, umeelewa eh? Kama kuna project yote sisi ndo tunaenda kuinitiate, tunaenda kushauri na kuonesha njia. Ndio maana nikajiona kabisa kwenye hii nafasi mimi naweza na nimetumwa. Manake mimi sijaamka asubuhi kuja kuchukua fomu mimi mwenyewe, hapana. Watu wa mpira wenyewe ndio wamenituma, nenda kagombee wewe, sisi ndo tunakuamini wewe, kwa sababu mpira wetu kila tunapoenda tunakuona wewe upo na upo na sisi. Kwa hiyo na mimi nikasema siwezi kudharau nguvu ya watu wengi. Wenyewe wanasema nguvu ya watu wengi ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anazungumza. Mungu anazungumza na amenituma nije nigombee kwenye hii nafasi, na nawaomba sasa Watanzania wanipokee, kwa sababu wanaweza wakawa wanashindwa kuelewa huyu ni Jimmy upi, wakatofautisha. Huyu sio Jimmy ambao wamemzoea. Sio yule. Sijaja hapa kwa ajili ya masuala ya ushabiki wa mpira, hapana. Hapa nimekuja kusimamia mpira wetu wa Tanzania kama mdau wa soka. Kwa hiyo naomba misconception iondoke. Kwa hiyo ndio maana leo nimekuja hapa.
Jimmy, watu wana picha ya wewe kama shabiki na mwanachama wa Yanga na tayari umeshawahi kunukuliwa ukilalamikia TFF kuionea Yanga. Je, hii haiwezi kuwa sababu ya wewe kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea sasa ili kuondoa unyonge wa Yanga kwa TFF?
Hapana, mimi sijaja hapa kwa ajili ya kuisaidia klabu yoyote, sawa? Na ndio maana nakwambia ukiona watu ambao wamenichangia, watu wa Simba ndio wengi. Yaani watu wa Simba wamenichangia michango mingi kuhakikisha kwamba nakuja katika hili zoezi na wanataka kuhakikisha linafanikiwa. Ni watu wa Simba kwa sababu wanaamini mimi ni mtu wa mpira. Unajua watu wanashindwa kutofautisha utani na masuala ya msingi. Hapa tupo kwenye masuala ya msingi, sio masuala ya utani, umeona? Kwa hiyo kama ulinikuta na ilalamikia TFF, manake niliona kuna nafasi ambayo kuna kitu kinafanyika tofauti. Kwa hiyo sisi kama wadau hatuji kwa ajili ya kumpendelea mtu, tunakuja kushauri. Ni namna gani ambavyo taasisi hii inatakiwa iendeshwe ili kusiwe na manunguniko ya mtu yoyote, kwa sababu lengo la mpira duniani, mpira umeletwa ili watu wafurahi, basi haitaki kuwa na malalamiko wala manunguniko. Sasa hii furaha inatokana na nini? Furaha inatakiwa wadau kama sisi sasa ambao ndo tumebobea kwenye mpira ndo tuingie huku tuwasaidie, sio kama umeelewa? Kwa hiyo siji hapa.
Uzoefu wako kwenye kuongoza?
Kwa hiyo siji hapa, nitakujibu. Siji hapa kwa ajili ya kumtetea mtu yoyote, siji hapa kwa mwamvuli au kwa kofia ya klabu ya Yanga, hapana. Nimekuja hapa kama mdau wa mpira. Kwa hiyo naomba hiyo niweke sawa. Uzoefu wangu mimi nimeongoza mpira tangu niko chuoni. Kwanza kwa watu ambao hawafahamu, mimi nimesoma sekondari ya Azania hapo miaka 6. Kwa wanaoifahamu shule ya sekondari ya Azania ni shule ya mpira. Kwa hiyo nimecheza pale mpira kuanzia form 1 mpaka naondoka form 6. Lakini nilipofika chuo kikuu cha Dodoma nikabahatika kuwa waziri wa michezo na safari yangu ya uongozi ndio ikaanzia hapo. Kwa hiyo nimekuwa waziri wa michezo, tumeongoza kwenye matawi mbalimbali, lakini vile vile mnafahamu mimi nimewahi kuwa mjumbe wa klabu ya Yanga, sawa? Kwa hiyo bado nina uzoefu wa kutosha na bado nipo kwenye mpira, sijaondoka. Na uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo nina elimu ya kutosha, na uzoefu wa kutosha na naujua mpira. Najua nitamuelekeza rais wangu tupite wapi ili Watanzania wote wawe na furaha na kusiwe na manunguniko. Lengo ni hilo tu, kwamba Watanzania wafurahi na watu wa mpira tumeingia wenyewe sasa. Watu wa mpira tumerudi kwenye nafasi zetu.
Uongozi wa shule za St. Marcos zilizopo Iwambi jijini Mbeya unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021. Shule ya St. Marcos inatoa masomo kwa combination za HKL, HGK na HGL. Shule ni ya bweni tu kwa wavulana na wasichana. Sifa za mwombaji: awe amehitimu kidato cha 4 na awe na krediti 3 na kuendelea. Shule za St. Marcos zinafanya vizuri sana kitaaluma. Masomo ya pre-form 5 kwa mwanafunzi wa kidato cha tano yanaendelea shuleni St. Marcos. Nafasi zipo kwa kidato cha tano na sita. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St. Marcos au unaweza kupiga simu namba 0754691038 au 0758420531 na 0755211507.
Karibu St. Marcos, quality education for the brighter future.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa la NLJCC Makimbilio lililopo Chamazi, mtaa wa Vigoa, kwa mchungaji Flora Joseph Kaguo, wamekuandalia kongamano kubwa la watumishi wote litakaloanza tarehe 1 hadi tarehe 4 ya mwezi wa 7, litakalohusisha watumishi wote wa Mungu, wachungaji, manabii, walimu, wainjilisti, mitume, waimbaji na viongozi wote wa idara za kanisa. Kongamano hili litaongozwa na mchungaji kiongozi Flora Joseph Kaguo akishirikiana na Bishop Amon Lukama, Apostle Moses Kingu na mtumishi wa Mungu kutoka Uganda, Apostle Alex. Usitamani kukosa. Ratiba inaanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 9, na baada ya saa 9 tutapata chakula wote bure, na baada ya chakula tutaingia katika ibada kubwa ya revival kuhakikisha ya kwamba watu wote waliofungwa na kuonewa na adui wanafunguliwa na kutolewa kutoka katika vifungo vyao. Ni miujiza na ishara kubwa itatendeka siku hizo. The Super Power Praise Team watatuongoza katika kusifu na kumwabudu Bwana. Waimbaji binafsi pia watakuwepo. Jinsi ya kufika: kama unatoka mjini, panda magari yanayokwenda Mbande Kisewe, telemka Mfenesini au kwa Magimba, au piga simu namba 0765242460. Neno la Bwana linasema aliye na akili moyoni mwake atapokea maagizo.